Kifupi kinachoendelea hapa nyumbani, na nitatoa historia kwa ufupi, lakini naamini huu ndio mwanzo. Tutaendelea kuwa marafiki na msisite pale mtakapokuwa na maswali wakati mwingine, au hata kama ni kuwatembelea chuoni, nitakuwa na nafasi hiyo. Hii huduma ina miaka 13 na nilianza 2005, na ni huduma iliyozaliwa kutokea historia ya maisha yangu ambayo ni ndefu sana, sitaweza kuielezea tukaimaliza tutakufa njaa. Lakini mimi ni miongoni mwa watu niliopitia changamoto katika kukua kwangu. Kuanzia nikiwa na umri wa miaka 7 nilikuja hapa Dar es Salaam kwa ajili nilikuwa naumwa, lakini katika familia niliyoachwa baada ya Muhimbili kusema natakiwa nibaki hapa, nimetoka Kagera kama mara 3, basi ilibidi nibaki kwa ndugu. Lakini kwa bahati mbaya katika ile familia niliyobaki, ninaamini Mungu tu alikuwa ameiandaa kunipitisha nilikopita ili siku ya leo nyie tuweze kukutana. Kwa hiyo yote niliyoyapitia, mara nyingi nasema kwamba walikuwa wameandaliwa kama Yuda wangu ili mimi leo niweze kuwa mama kwa hawa watoto ambao Mungu amenipa heshima ya kuwalea. Kwa hiyo nilikaa maisha magumu sana kwa miaka 7 ya mateso. Kosa dogo nikipigwa sana nikiwa uchi wa mnyama kwa waya wa pasi, nikiwa sipati nafasi ya kula chakula cha kawaida kama watoto wengine, nikiokotoa chakula kutoka majalalani kilichooza, kingine kina mvi, na nikifungiwa na kupigwa sana kula hicho chakula. Lakini pia haikutosha, nilikuwa nikiwa na miaka 11, mama niliyeishi naye aliniambia mimi nikiwa kama mtoto wa kike sitakiwi kuendelea kusoma, kwani kujua kusoma na kuandika inatosha. Kwa hiyo akaniambia, nimekutafutia mwanamume ni tajiri, anauza magazeti na ana baiskeli na yuko tayari kukuoa. Kwa hiyo alinichukua akanipeleka kwenye jumba bovu, na nilienda nikakutana na huyu kaka. Nilikuwa nalia sana, lakini baadaye yule kaka aliamua kuniacha na kumwambia yule mama yangu kwamba mwache, tutaongea kesho. Maisha sio kwamba yaliishia hapo, niliendelea kuishi maisha ya shida, ya kupigwa kwa kosa dogo sana, nikapigwa vibaya kwa kufungiwa, lakini pia nilikuwa nalala kwenye chumba ambacho ni kama store, na bado ataniamsha kwa kunimwagia maji baridi. Basi maisha yaliendelea hivyo, na nilimaliza la 7 nikiwa najua tu kusoma na kuandika, ila nilikuwa napenda sana shule. Baadaye nikahangaika, niliweza kupata shule kwa kuhangaika peke yangu, nikasoma. Lakini nilipokuwa na miaka 15 nikiwa temu ya kwanza form 1, nilifukuzwa kwenye chumba cha mitihani peke yangu, na hapo ndio hiki kitu ninachokifanya kilipozaliwa. Nilitoka nje ya gate kwenye ile shule nikiwa nimekosa mitihani miwili, nikakaa stendi ya basi, nikakumbuka kuna babangu mdogo mmoja tulikuwa tumezoea kumuita ba mdogo Mlokole. Alikuwa ananiambia Mungu siku moja atanisaidia. Kwa hiyo nilimwandikia Mungu barua nikiwa stendi ya basi, nikiwa nalia sana, nikamwambia Mungu, naomba unipeleke shule, nikimaliza form 6 basi nitakuwa mama kwa watoto wanaoteseka kama mimi. Kati ya daftari langu basi nilimaliza nikapata wazo kwamba niende posta, kwa sababu nilikuwa napita nikimpeleka mtoto shule, na nilianza kuzunguka nikiwa na uniform nikiomba ada. Wengine walinipa, wengine waliniita mimi ni malaya mdogo niliyejificha kwenye uniform. Lakini mwisho wa siku niliweza kupata kiwango fulani cha fedha na niliweza kuendelea na masomo. Lakini nikiwa pale pia kuna wakati huyu mama alinipiga sana na akanibana na mlango, na nilipokuwa nakazana kujitoa kwenda nje alizidi kuvuta ule mlango, na baadaye nilianguka kwa nje, akaja akanikanyaga na viatu virefu mgongoni. Lakini Mungu aliweza kunionyesha uwezo wake na nguvu zake, na kwamba kweli ambavyo ninampenda na kumtegemea alinisaidia. Nilisoma katika hayo mazingira magumu. Nimesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, nimesoma sayansi ya jamii, sosiolojia kwa miaka 3 pale, lakini nikiwa ninaishi bweni la watu walemavu kwa sababu sikuwa naweza vitu vingi na nilikuwa nadondoka sana kila ninaposoma. Lakini 2008 nilipomaliza 2005 nilipojiunga Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kama mnavyofahamu wanafunzi tunapewa bumu. Kwa hiyo niliona ni vizuri nikakumbuka kuishi ile barua yangu. Kwa hiyo nikaanza kutumia bumu kuwasaidia watoto wasichana haswa. Nilikuwa nakutana nao wengi kwa sababu baadaye nimeishi sehemu nyingi kwa watu ambao sio ndugu zangu, na nilikuwa nakutana na wasichana wengi hasa wanaokuja kufanya kazi za ndani, wanateseka au wanaoishi kwenye familia duni, maskini kama mimi nilipotoka. Kwa hiyo nilikuwa naambia niombee, nikifika form 6 nitakusomesha au nitakusaidia. Kwa hiyo hao ndio nilianza nao. Wameshaolewa, wengine wako Arusha, wengine wako Mwanza. Kwa hiyo msichana wa kwanza nilianza kumhudumia 2005, na nilipofika 2008 nilikuwa nina wasichana 7, lakini watano nilikuwa naishi nao, wawili nilikuwa nimewaombea kwa kaka yangu. Na baada tu ya ndoa tulikuwa tuna vyumba viwili na mume wangu ambaye sasa ni Elia, na kipindi hicho tumekaa kwenye mahusiano kwa miaka 6, na nilikuwa namwambia mimi hata nisome nifike wapi, nataka tu kuwa mama, na aliniambia Mungu anisaidie. Kwa hiyo tumeoana, tulikuwa tuna vyumba viwili na tukachukua watoto wangu 7, wakawa wanalala kwenye kisebule kidogo na sisi chumbani. Nadhani Madam Salome jana alikuja, vyumba vilikuwa size ya ile ofisi, kwa hiyo walikuwa wanalala sebuleni. Basi baadaye nikaokoa tena watoto wawili wakawa 9, na katika hao 9 mmoja ndio yuko ndani pale kwenye godoro anaumwa. Tumekuwa naye huu mwaka wa 11 sasa. Wenzake wameshaolewa, wanajitegemea wengine. Na baadaye kuna mama aliguswa, kwa hiyo akanilipia nikasoma masters ya social work, na nikaamua kufanya utafiti kwenye familia tunapitia changamoto gani, hata kama yule mtoto labda anakaa kama ndugu, lakini je, anapata ule upendo wa walezi au wazazi? Hiyo pia ilinipa nafasi ya kuweza kurudisha watoto wengi kwenye familia zao, hasa wale waliokuwa wanakuja kufanya kazi za ndani. Kwa hiyo nilikuwa nawaambia, naenda nahamasisha marafiki, majirani, nakusanya nauli, nampakia, anaondoka. Lakini kuna wale walikuwa wanahitaji sehemu ya kupaita nyumbani, au ndio niliamua kukaa nao, namuomba mume wangu kwamba fulani fulani naomba tumlete tumsaidie. Kwa hiyo mtoto wetu wa kwanza Karita alizaliwa katikati ya watoto 9. Kwa hiyo alikuta ndugu zake ambao tayari Mungu alitupa kumtangulia. Karita yuko pale, ndio mtoto wetu wa kwanza. Alafu tuna Elgin. Elgin ni mtoto wetu wa pili, ni mvulana, naye anavaa miwani, amevaa t-shirt ya njano. Yeye alikuta ndugu zake 17 tayari wakiwa kwenye familia. Baadaye Mungu aliendelea kutupa nafasi ya kuendelea kusaidia watoto wengi, na idadi ikaendelea kuwa kubwa, na ikaonekana kuna wengine wanaweza wakasaidiwa wakiwa kwenye familia zao. Kwa hiyo niliweza kuandikisha watoto zaidi ya 100 walikuwa hawasomi, ambao mpaka leo tuko tunaendelea kuwahudumia kwa kuhamasisha watu wanaoguswa kwa kutusaidia mahitaji. Kwa hiyo wanasoma na wengine wamemaliza, wengine wako sekondari, wengine wako primary. Lakini kuna ambao tuko nao hapa nyumbani kama sehemu ya familia yetu. Sisi hapa mume wangu amepanga, lakini amekubali mimi kuishi furaha ya moyo wangu ambayo ni kulea watoto wa kike wanaotoka mazingira magumu na hatarishi. Kwa hiyo hapa tunaishi na watoto 40 kama sehemu ya familia yetu, wakiwepo 38 wa kulea na wakwetu wawili wa kuzaa. Watoto wote wanasoma, wengine wako primary, wengine sekondari, wengine high school, wengine ufundi, wengine chuo. Watatu wako boarding, mmoja yuko JJ Mungai Iringa alichaguliwa, mwingine yuko Salvation Army, ni binti mwenye ulemavu ana miaka 12, lakini kuna mwingine yuko Midland form 1, tumepata scholarship, ni mtoto alikuwa na uwezo mzuri. Alafu na tuna binti yetu Sara yuko St. Augustine, aliondoka yeye mwaka jana.
Yes, mimi naitwa Suzy aka Suri baby. Guess what? Napenda sana kutumia app ya Global Publishers kwa habari zote za burudani, udaku, michezo, breaking news zote kabisa. Na mimi nakushauri wewe ambaye umekaa right now unaniangalia, hakikisha na wewe kwenye simu yako tayari umesha download hiyo app, then unapata habari zote ndani na nje Tanzania. I love you guys.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana keki tena, kuna birthday
Kama unavyomuona hapo. Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako. Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.